Wale wote waliolima kwenye eneo ndani ya mita 60 kutoka Ziwa Rukwa, mwisho. Haiwezekani nyie. Yaani tuko hapa kuamua hatuamui, kutenda hatutendi. Na ni sheria, kwani tunamwonea mtu? Ni sheria tu. Kuna mahali nilienda kupanda miti siku fulani hivi, mvua ikanyesha sana eneo la Kalamba Sundu. Tumeenda kupanda miti, mtu kalima hapo. Nikamwambia huyu aliyelima kalima usiku? Hapana, kalima mchana. Tulikuwa wapi? Kwenye vyanzo vya maji, na ni agizo la makamu wa rais, kwenye vyanzo vya maji lazima tutunze mazingira. Sasa mtihani tulionao watu wa bwawa la no, watu wa bonde la Ziwa Rukwa mpo hapa, nendeni kasimamieni. Na tunataka ndani ya mwezi mmoja, ndani ya miezi miwili tupate taarifa mmesimamia kwa kiwango gani. Hakuna jambo ambalo halina taasisi ya kusimamia, hamna. Hakuna. Lakini ukienda huku unataka kusimamia mambo mepesi mepesi. Sasa twende tukasimamie mambo magumu kwa usalama wa nchi yetu. Hapo vipi jamani?
Mheshimiwa Mwenyekiti, umetoa maelekezo Ziwa Rukwa. Ni kweli Ziwa Rukwa linapungua, na wauliza wanaambia zamani Ziwa Rukwa lilikuwa limesogea, liko pembeni kule, lakini tunakwambia tunazidi kusogea huku, naweza tafsiri yake inaandika maji yameongezeka sana au la. Kumbe inawezekana ina tafsiri mbili, inawezekana maji yameongezeka sana ama inawezekana matope yameongezeka sana, yamepushi maji kuja juu, hivyo maji yakasambaa yakaanza kumega ardhi nyingine huku. Kwa hiyo bado tunahitaji kwetu, tunahitaji kwamba kweli misitu ya Mfipa ihifadhiwe, na kweli kuna taasisi ambayo imepewa mamlaka ya kuzingatia hilo. Niwaombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ambayo tuko maelekezo ambayo tunazimia hapa tuendelee kuyasimamia. Mita 60 ni sheria, lakini na vyanzo vya maji kuitunza ni wajibu, lakini misitu, kuivamia misitu pia ni kosa la jinai.